Wakati huu ndio tayari kwamba tuwe rasmi kwa ajili ya tumkaribishe ndugu yetu ambaye ametajwa, ikiwa na makusudio kwamba kufikisha lile ambalo pia limetajwa kwa ajili ya kupata faida. Kwa maana hiyo kwamba tunatakiwa kuwa na subira. Tunafahamu kwamba mwanadamu kawaida ya nyakati zote anakuwa na mishughuliko mbalimbali, lakini pia majukumu ya kutaka kufahamu mambo ya dini yanatupasa sote tuyapate. Kwa hali hiyo tufanye subira na kukaa kwa ajili ya kutaka kupata faida. Ikawa nia zetu tumeziweka kwa ajili ya hilo, itakuwa ni kheri zaidi. Kwa ndugu yetu Abdul Fadhil, karibu ili uweze kuendelea.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. معشر المسلمين، ndugu alhadhirun mliohudhuria katika muhadhara huu ndani ya msikiti huu ambao ni nyumba miongoni mwa nyumba takatifu za Allah tabaraka wa taala. Tumekusanyika hapa mara baada ya salati al-asri katika siku hii adhimu ya Aljum'a, leo tarehe 27 ya mwezi wa Shawwal sanata 1433 min alhijra, mwaka 1433 Hijria. Mkusanyiko huu ni miongoni mwa ile mikusanyiko ya kheri ambayo dini yetu inaihimiza watu kukaa misikitini na kufahamishana au kukumbushana masaili mbalimbali ya dini. Ni katika mambo ya kheri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, na iwapo watu watafanya mambo kama haya, Allah subhanahu wa ta'ala huwatuma malaika. Malaika hawa wana kazi ya kuwalinda na kuwazunguka wale waliokusanyika katika mkusanyiko huo, na rehma ya Allah tabaraka wa taala inateremka pamoja na utulivu. Kwa kuwa jambo hili ni jambo la ibada, tunahitaji kuwa watulivu na kuifungua mioyo yetu, tukawa yale tunayosikia katika haki tunanufaika nayo. Kabla ya kuanza kukizungumzia kile nilichopangiwa na baadhi ya wenyeji wetu wakizungumza, nitapenda nianze na aya ya Allah tabaraka wa taala aliposema, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu lu'inu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Ahzab anasema, Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu, hakika wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake, la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, Allah amewalaani wao duniani na akhira, wa a'adda lahum adhaban muhina, na amewaandalia wao adhabu yenye kufedhehesha, adhabu yenye kudhalilisha. Hii ni aya 57 katika suratu Al-Ahzab. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake, Allah amewalaani wao duniani na akhira. Wa a'adda lahum adhaban muhina, na amewaandalia wao adhabu yenye kufedhehesha. Nimetanguliza aya hii kwa munasaba wa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza ulimwenguni, hasa kutoka kwa makafiri, matukio ya kumdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu kwa ujumla. Mambo haya hayakuanza jana wala juzi, ni mambo ya muda mrefu, na hizi ndio zile chuki ambazo Allah tabaraka wa taala anatuambia kwenye Qur'an, qad badat albaghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, zimedhihiri chuki kupitia vinywa vyao na yale yaliyofichwa na nyoyo zao ni makubwa zaidi. Makafiri hawa chuki zao ni kubwa sana dhidi ya Uislamu, hakuna anayejua mikidari yake zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo yale wanaoyadhihirisha kwa vinywa vyao ndiyo haya tunayaona ya kumtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasi na makosa yoyote. Amewakosa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Khairun nasi linnas, mbora wa watu kwa watu, mtu aliyekuja na kheri na neema na rahma kwa viumbe. Madha yanqimuna alayhi, kitu gani alichowafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa kweli ni mambo ya kusikitisha, ni mambo ya kuhuzunisha. Kitu cha msingi sisi tayib, kitu cha msingi kwetu sisi Waislamu ni kumwadhimisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa kuijua shakhsia yake, tumtambue yeye ni nani kwa kumsoma, kadhalika kwa kuyahuisha mafundisho yake. Hakuna jambo baya, jambo linalowaumiza makafiri na kuwatia chuki kama kuwaona Waislamu wanayaheshimu mafundisho ya mtume wao. Kwa hiyo sisi kwa matukio kama haya tuzidishe chuki zao kwa kuyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halikadhalika kumuomba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiye Al-Qadir, yeye ndiye Al-Qahir, yeye ndiye Shadidul Iqab. Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuweza, ndiye mteza nguvu waja, mwenye adhabu kali. Anapopanga jambo huwa na hakuna wa kulizuia. Tumuomba Allah tabaraka wa taala ayudhillahum, Allah wadhalilishe na awafedheheshe na awateremshie juu yao adhabu yake Allah tabaraka wa taala, awaonjeshe adhabu kama iliyowapata Thamud na kama adhabu iliyowapata Ad na qaumu Lut na wengineo katika umam aljababira, umma ambazo ziliwaasi mitume. Allah tabaraka wa taala na wao awaadhibu kama alivyoadhibu hao waliotangulia. Amma baad, maudhui ambayo imependekezwa ni masala ya uongozi katika Uislamu. Lakini kabla ya kuzungumza maudhui hiyo, nitatoa tambihi.
Ni ruhusa kurekodi sauti, ima kwa simu au kwa vinasa sauti vinginevyo, lakini mimi binafsi sitaruhusu kuchukuliwa kwa kamera kwa njia ya simu au kwa njia nyingine yoyote. Kwa hiyo yule anayefanya hivyo, maadhiratan, naomba asifanye hilo. Suala la uongozi ni katika masala nyeti kwa Waislamu. Leo ukipita sehemu mbalimbali, misikitini na nje ya misikiti, katika vikao vya Waislamu na mihadhara yao, utasikia Waislamu wakilalamikia suala hili na wakiwalaumu viongozi wao, au wakilaumu kwamba hatuna kiongozi mmoja anayewasemea Waislamu. Malalamiko yapo kwa wingi sana, na mara nyingine unaweza ukayapata kwa shekhe, kwa mwalimu, kwa khatibu katika mimbar na wanaharakati mbalimbali wanaozungumzia mambo ya Waislamu kulalamikia kadhia hii. Lakini mimi nakuambieni kadhia hii ni kadhia nyeti sana, inatakiwa iwekwe katika meza ya mjadala, watu waidurusu maudhui hii kielimu, waiangalie maudhui hii kwa undani kabla ya kufikia kwenye kulalamika au kulaumu na kuelekezea watu vidole. Watu walalamika, wana hatuna msemaji wa Uislamu, hatuna umoja, hatuna kauli ya mtu mmoja ambaye anasikizwa kwa Waislamu, kila mmoja anasema yake. Huyu atakuja na hili, yule atakuja na lile, yule atasema hivi. Lawama zinakwenda kwa mashekhe, kwa viongozi na wanaharakati mbalimbali. Hizi si maudhui za jazba, ni maudhui za kielimu. Mimi mchango wangu nitautoa katika muda mfupi huu ambao tumekusanyika hapa, na nitajitahidi kuizungumzia maudhui hii kwa kadiri ya ilmu aliyonipa Allah tabaraka wa taala, na sitatoka nje ya kitabu Qur'ani wala nje ya sunna sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile walivyopita wanawachuoni wetu wa Kiislamu. Kama itakuwa langu nitatia langu, basi katika kutia ufafanuzi zaidi, lakini nitafuata utaratibu huo katika kulizungumzia suala hili. Kabla ya kuzungumzia suala la uongozi, umuhimu wake, nafasi ya uongozi kwenye Uislamu, sifa ya kiongozi, namna ya kupatikana kiongozi, wajibu wa Waislamu kwa kiongozi huyo, haki za kiongozi huyo kwa raia wake. Kabla sijafikia kuyaeleza hayo, tunatakiwa tufahamu kwamba hali ya Waislamu katika suala la uongozi imegawanyika katika sehemu mbili. Waislamu inawezekana wakaishi katika kipindi ambacho wana nguvu, wao ndio watawala wa dunia au wao ndio watawala katika baadhi ya miji. Inawezekana Waislamu wakaishi kwenye kipindi hicho au katika hali hiyo. Kadhalika inawezekana Waislamu wakaishi katika kipindi ambacho hali yao ni dhaifu, wao ni watawaliwa. Hili ni jambo ambalo lipo na linatajwa ndani ya vitabu vya ilmu. Na hali zote hizi mbili, kila moja katika hali hizi mbili kuna hukumu yake maalum. Haitafaa kuichukua hukumu ya wakati fulani na hali fulani ukaileta kwenye hukumu ya hali nyingine. Nimetaja hali hizi mbili. Kuna halatu tamkin, ni hali ya Waislamu kuwa wamemakinika katika dini yao, wao ndio wenye nguvu na ndio watawala. Na kuna halatu dhafi, hali ya udhaifu, wao Waislamu ni mustadhafuna fil ardh, ni watu wenye kunyongeshwa, wametawaliwa wao na wengineo wasiokuwa wao.
Katika hali ya kuwa watu kwenye tamkin na wao ndio makhalifa wa ardhi, kuna hukumu zake, na hali ya unyonge na udhaifu kuna hukumu zake. Hatutakiwi kuchanganya hukumu za huku tukazileta huku na huku tukapeleka huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliishi kwenye vipindi hivyo viwili. Aliishi kwenye kipindi cha Makka akiwa yeye si mtawala. Makufari wa Makka ndio walikuwa wameitawala Makka na wameitawala Al-Kaaba, mahali ambapo wao walikuwa wakifanya ibada na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada hapo hapo, lakini ilikuwa imetawaliwa na makafiri, na mji wote na kanuni zao zote zinaendana na ile mila wao walikuwa wakiifanya, kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala. Sheria ya Uislamu ilianza kusimama katika mji wa Madina, na Madina ndipo ilipoanza hali ya kuwa na tamkini kwa Waislamu. Waislamu wakawa kwenye nguvu na wamemakinika, wana uwezo wa kuitekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila hali ina hukumu yake. Umakinifu katika ardhi una masharti, udhaifu katika ardhi kuna sababu. Kwa nini watu wanaishi katika hali ya udhaifu? Kuna sababu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja. Na kwa nini watu wanaweza kufika katika umakinifu? Sababu zipi? Ziko asbab ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja. Sasa kabla hatujamtafuta kiongozi, tumwandalie kiongozi mazingira. Tunatakiwa kabla ya kuzungumza suala la uongozi, tunatakiwa kiongozi aandaliwe mazingira ya kuweza kuwatawala watu. Sasa kitu cha msingi labda nizisome baadhi ya hadithi na baadhi ya aya. Hadithi zinazoonyesha sababu ya sisi kupatwa na udhaifu, na kadhalika tuzisome aya zitakazotuonyesha au zitakazotuwekea njia na sababu ya nini, sababu ya sisi kupata nguvu. Alafu nitazungumza kwa ufupi katika hilo, alafu nitakuja katika maudhui ya nani anastahiki kuwa kiongozi na sisi tuna wajibu gani kwa kiongozi huyo, na hali kama hizi ambazo zinajitokeza katika mazingira yetu, sisi tunatakiwa tuwe katika msimamo gani? Tunastahiki kunyoosheana vidole na kulaumiana au la? Kwanza nataka kuwaambieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kukita Uislamu na kuiweka sheria ya Kiislamu katika ardhi, Uislamu ulisimama na ukapanda juu kwa nguvu kubwa sana na ukaenea kwa kasi kubwa sana, kwa kiasi ambacho makafiri walikata tamaa na Uislamu, ikawa wanaona kwamba sisi hatuuwezi tena Uislamu, bas tumeshindwa, hatuuwezi tena Uislamu. Haya maneno anayasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani katika suratu Al-Maida aya ya 3, anasema al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina faman ittara fi makhmasatin ghayra mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah sema al-yawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, leo hii wameshakata tamaa makafiri kuikatia tamaa dini yenu, wanaona kwamba hawawezeni tena na Uislamu hawauwezi tena. Fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope tena wao, niogopeni mimi. Sisi tushawamaliza hao makafiri, hawana nguvu tena na wamekata tamaa. Wao walikuwa lengo lao ni kusambaratisha Uislamu, kumuua mtume na kuwaua masahaba, Uislamu ufutike katika ardhi. Lakini kwa namna mlivyokwenda mpaka hii leo tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 10 Hijiria, leo hii ninavyozungumza, Allah tabaraka wa taala anavyozungumza katika Qur'ani kwamba hii leo tayari washakata tamaa. Uislamu ni dini itakayoendelea maisha Mpaka Allah tabaraka wa taala atakapoleta amri yake. Na kweli walikata tamaa, Uislamu ukawa umesimama vizuri, ukawa unaenea katika miji. Baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuja khalifa wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Abu Bakr as-Siddiq alitawala kwa kipindi kifupi sana, kiasi cha miaka miwili na miezi michache, akafariki. Kuna mambo mazito aliyofanya Abu Bakr as-Siddiq, mambo makubwa ya kuunusuru Uislamu. Miongoni mwa mambo makubwa aliyofanya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ni kupambana dhidi ya jeshi la watu walioritadi. Kuna kundi liliingia kwenye Uislamu kwa maslahi fulani, watu wa makabila fulani waliingia katika miji katika Uislamu, lakini wakiwa na malengo fulani. Baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, fartaddu ala aqabihim, wakaritadi, wakatoka kwenye Uislamu. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardahu akatuma vikosi vya jeshi kwa ajili ya kwenda kuwapiga watu hawa. Na wakati huo maadui wamesimama pembeni wanasubiria nini kitatokea ili waushambulie Uislamu. Arfaris wa Rum. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akalisambaratisha jeshi la watu walioritadi. Na kadhalika kuna watu walidai kuwa wao ni manabii kama Musailimatul Kadhab. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akapeleka jeshi sehemu za Al-Yamama, na vita vikali vikapiganwa pale Hadiqatul Maut, na Waislamu wengi walikufa, na hasa wale mahufadhi wa Qur'an waliokuwa wamehifadhi Qur'an. Ikaisha fitna ile. Abu Bakar amefanya mambo mengi katika utawala wake radhiallahu anhu, lakini kubwa la kuhimidiwa ambalo liko wazi ni hili. Alipoondoka Abu Bakar, akaja Umar al-Faruq, Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, akatawala kwa muda wa miaka 10. Na katika wakati wake Uislamu ulienea kwa kasi kubwa sana. Na katika mambo makubwa aliyofanya Umar ambayo umma wa Kiislamu hautamsahau ni suala la kuliporomosha nchi mbili, dola mbili kubwa ambazo zilikuwa ndio superpower katika wakati huo, dola ya Wapersia na dola ya Warumi. Zikavunjiliwa mbali dola hizi katika utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardahu. Umar amefanya mambo mengi katika huu Uislamu, historia inaeleza, lakini kubwa ni hili katika hayo aliyoyafanya mengi. Akaja Uthmani vile vile radhiyallahu anhu, katika wakati wake Uislamu ukatoka sasa katika Jaziratul Arab, nchi zile za Kiarabu, Uislamu ukavuka sasa, ukawa unavuka bahari. Uislamu ukaingia Misri. Katika zama za Umar ulianza kuingia kidogo, katika zama za Uthmani ukaendelea, ukaingia Tunisia. Wakati huo Tunisia ikiitwa Afrika. Masahaba kina Uqba ibn Amir walikwenda kule. Uislamu ukasogea katika sehemu, katika miji ya Barabira, Babaz, mabarbari wale. Uislamu ukaenea katika ukanda ule. Uislamu ukaenea katika upande wa mashariki, ukaingia katika miji ya Georgia, Azerbaijan, Armenia na nchi nyinginezo hizo za stan kama Afghanistan, Tajikistan, Uzbekistan. Uislamu ukatawanyika katika sehemu hizo. Uislamu ukaingia Ulaya. Waislamu katika utawala wa Uthman radhiallahu anhu walikwenda kuiteka nchi ya Cyprus na nchi ya Ugiriki, wakiwemo baadhi ya masahaba kama vile kina Abu Darda, kina Ummu Haram binti Milhan, kina Muawiya bin Abi Sufyan radhiallahu anhum ajma'in. Walikuwepo katika mkusanyiko wa jeshi lile la Uthman ambalo lilisafiri kwa njia ya bahari wakaingia Ulaya. Hivyo hivyo ukaendelea Uislamu kwa muda wa miaka 30 ile ya khilafatu nubuwa. Uislamu ulikuwa uko na nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, khilafatu nubuwati ba'di 30 sana, ukhalifa utakaosimama katika misingi ya utume baada yangu mimi ni miaka 30.
Ukihesabu miaka aliyotawala Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu na Umar al-Faruq radhiyallahu anhu na Uthman dhun-Nurayn radhiyallahu anhu na Ali bin Abi Talib, ile miaka minne Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardahu, pamoja na miezi 6 aliyotawala Al-Hasan bin Ali radhiyallahu anhum ajma'in, utapata miaka 30 kamili kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khilafatu nubuwati ba'di, khilafatu nubuwati ba'di 30 sana. Hadithi imetaja al-Imam at-Tirmidhi katika al-Jami' na ni hadithi sahihi. Ukhalifa uliosimama katika nidhamu ya utume ni miaka 30. Na pale aliposema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu tamassaku biha wa addu biha wa addu alaiha bin nawajidh, maana yake khilafatu nubuwa. Shikamaneni na mwenendo wangu, shikamaneni na mafunzo yangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu wenye kuongoza. Ni wale makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaitwa al-khulafa ar-rashidun. Baada ya hapo ukaja ufalme, na Mtume ameuzungumzia ufalme, ukatawala ufalme wa Bani Umayya takriban kutoka mwaka ule wa 30, mwaka wa 40 Hijiria, kuanzia 41 mpaka kufika mwaka 132 ukaanguka utawala wa Bani Umayya katika nchi za mashariki, ukasimama utawala wa Bani al-Abbas. Lakini wakati huo huo Bani Umayya wakakimbia wakaenda nchi za magharibi, wakaingia Spain na sehemu nyingine, ikawa zimesimama dola mbili kubwa za Kiislamu katika wakati mmoja. Mashariki Baghdad kuna watawala wa Bani al-Abbas, na upande wa magharibi katika miji ya Cordoba, Beja, Grenada na miji mingineyo katika miji ya Barcelona na wapi katika nchi ya Hispania, ikawa umesimama ukhalifa au utawala wa Bani Umayya kwa muda wa miaka 800. Kwa muda wa miaka 800 Uislamu ulikuwa uko ndani ya Europe. Ndio wakapatikana hawa wanawachuoni kina al-Imam Abu Bakr ibn al-Arabi mwenye tafsiri Ahkamul Quran, wakapatikana wanawachuoni kama kina Ibn Hazm al-Andalusi, wakapatikana kina Imam Abu al-Walid al-Baji, kina Abu Amr al-Talmanki, wanawachuoni kama Ibn Abi Zamanain, imamu kama Imamu Ibn Abd al-Barr al-Andalusi, na wengi katika wanawachuoni kina Ibn Rushd al-Hafid ambao walikuwa aimma katika wanawachuoni wa Kiislamu. Wengine ni wazungu huko Spain, lakini walikuwa ni wanawachuoni wa Kiislamu, na Uislamu ulikuwa ndio ustaarabu wao na utamaduni wao. Almuhimu, Uislamu ukatawala katika kipindi hicho, duwali zile, fitani nyingi zikapita. Historia hii ni pana sana na imebeba mambo mengi sana, tena mambo mengine ni mazito na mengine ni ya kutisha na mengine mengi ni ya kujifunza sisi, tukaona namna gani tutaweza kuishi katika maisha yetu, namna historia ya Kiislamu na hizi duwali zilivyokwenda. Wapo watawala waliokuwa wema, watu wazuri, na wapo ambao walikuwa ni watu waovu, na kila watu wana historia yao na mambo yao. Alhamdulillah, Uislamu ukawa umeenea katika hali hiyo. Uislamu ukafika nchi mbalimbali mpaka umefika Afrika Mashariki na zaidi ya Afrika Mashariki. Zikasimama duwali nyingine, hii inasimama, hii inaanguka, hii inasimama, hii inaanguka, mpaka ikaja daulatul Uthmaniya, Ottoman Empire, ambayo ilikuwa ni mahanafi waliotawala katika baadhi ya nchi za Kiislamu kwa kiwango kikubwa, na makao makuu ilikuwa ni Al-Qustantiniya ndani ya Uturuki. Waislamu wakawa wanaongozwa na dola hii. Vipo vitu fulani vilijitokeza kwa Waislamu kama wanavyoeleza wanawachuoni wa historia, hivi vilisababisha kuanguka dola ya Kiislamu. 1800 na kadhaa, sheria ya Kiislamu ilifutwa katika nchi ya Uturuki ambayo ilikuwa ndio Ottoman Empire, ndio dola ya Kiislamu iliyobaki, na 1924 ikafutwa rasmi, ikawa hakuna tena ukhalifa wa Kiislamu wala hakuna uongozi. Waislamu wote duniani walikuwa wanaitikia Uturuki ndio kuna khalifa. Lakini mwaka 1924 hii miladia ndipo ulipoanguka, ulipofutika kabisa utawala wa Kiislamu kabisa, ikawa hakuna dola Kwamba hii imesimama khilafa ya Kiislamu, Waislamu wanahukumiana huko, au mambo ya Kiislamu yaishia huko. Ikawa mambo haya yamekwisha, hakuna tena. Watu wakaanza juhudi za kurudisha tena khilafa. 1928 Waislamu wa Misri wakaanzisha chama chao Muslim Brotherhood au Al-Ikhwanul Muslimin kupitia kina Hassan al-Banna na wengineo, ili kurudisha ukhalifa wa Kiislamu kama vile ambavyo ulikuwepo hapo nyuma. Miongoni mwa sababu za msingi kabisa zilizopelekea kuporomoka utawala wa Kiislamu ni Waislamu kuingia kwanza, jambo la kwanza ni kuacha kusoma dini. Waislamu wakawa wameikimbia dini kabisa. Utakuta mtu Muislamu, lakini Muislamu huyu hajui kusoma Qur'an, jambo ambalo huko nyuma halikuwepo. Na idadi hii ikawa imeongezeka, idadi ya ujinga kwa Waislamu ikaongezeka kwa kiwango cha kutisha. Ikawa Waislamu wengi hawajui kusoma Qur'an. Na hili ni jambo la kwanza kabisa. Ina maana kama hujui Qur'ani, wewe hujui dini kitu chochote. Wasikia sikia tu. Idadi ya wajinga wasiojua dini ilikithiri. Hilo ni moja. Jambo la pili, ikawa kiwango cha kwenda kinyume na mafundisho ya dini kwa sababu ya ule ujinga watu waliokuwa nao kimekithiri. Yani watu wakawa wameshika zaidi kwenye mila kuliko katika mafundisho ya ule Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani makabila na mataifa yakawa yameathiri sasa juu ya Uislamu wa Waislamu. Kizazi kipya kilichokuja kwa Waislamu kikawa kimeathiriwa na mila na mambo ya kitamaduni, ule Uislamu wakawa wameuacha. Utakuta Muislamu anafanya jambo la Uislamu katika baadhi ya mambo, lakini maisha yake yote yanatawaliwa na utamaduni wake na mila yake au mila ya kabila yake, katika mambo ya ndoa, mambo ya mazishi, mambo ya nini, katika kila kitu maisha yake yanavyokwenda yeye ametawaliwa na suala la mila, wakaiacha dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sababu ya pili, sababu iliyoporomosha Uislamu, watu kwenda kinyume na Uislamu. Sababu ya tatu pia kulikuwa na hali ya ukabila au utengano kwa sababu ya utaifa. Hawa taifa fulani, hawa kabila fulani, mambo ya Uarabu, Uzungu, Uafrika na vitu gani, vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake yeye alivipiga vita. Sisi tukaanza kubaguana kwa misingi hiyo. Mengi yalitokea kwa Waislamu yakasababisha kudhoofika umma wa Kiislamu, na makafiri wakaja wakapindua kila kitu, ikawa nchi zilizo na nguvu, nchi mabeberu ndizo zinazotawala na mifumo yao ndio ikawa inapenya katika miji. Mfano mifumo ya kikomunisti hii na sera za ujamaa na kujitegemea zikawa zinaingia mpaka katika nchi za Kiislamu, zikatawala. Kwa hiyo ule Uislamu ukafutika kwa muda mfupi sana, ukawa Uislamu umebaki jina. Ndio ukaona Uislamu wa leo wengi ni ule Uislamu wa kuswali tu, tena swala zenyewe za mtego mtego, na wengine huswali Ramadhani hadi Ramadhani, lakini ule Uislamu wa mafundisho haujui Muislamu. Uislamu ukaondoka, wakabaki Waislamu wenye majina ya Kiislamu, wakabaki Waislamu wengi wanaojinasibisha kwa Uislamu kwa maneno tu, lakini vitendo hakuna. Nasallallahu alafia wassalama. Lakini Uislamu uliporomoka kwa sababu zetu sisi wenyewe. Sikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema. Hadithi ameipokea al-Imam Ibn Abbas, amepokea Ibn Abbas radhiyallahu, imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Imepokewa na wachuoni wa hadithi hiyo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake Muhajirin. Muhajirin ni wale watu waliohama kwenye miji yao wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Baada ya kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kwao Makka, amewakimbia ndugu zake wa Makka ambao walikuwa wakimfanyia inadi na ukorofi na udhia. Kwa hiyo akaamua kutoka Makka kwenda Madina. Na Waislamu wale wa Makka nao walikuwa na uwezo wa kuhama, wakahama. Watu wengine katika miji mbalimbali waliposikia hivyo, na wao pia wakahamia katika mji wa Madina. Sasa wale wahamiaji wanaitwa almuhajirun.
Muhajirun, wahamiaji. Sasa Mtume swalla salam alikaa nao siku moja akawaambia maneno haya yafuatayo: ya ma'shara almuhajirin, khamsun idha btulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Enyi ndugu muhajirin, kuna mambo matano mkiyadiriki mambo hayo, mkiyapata mambo hayo au mambo hayo yakija wakiwafikia, mimi namuomba Allah tabaraka wa taala mambo hayo yasiwafikieni. Mtume swalla salam anawaambia masahaba muhajirin, kuna mambo matano hayo nyinyi mkiyadiriki mtapata shida sana, mtapata tabu, na mimi namuomba Allah awakinge nyinyi msiyadiriki mambo hayo. Mtume swalla salam akalitaja moja baada ya jingine. Hebu tuiangalie sasa. Jambo la kwanza, Mtume swalla salam amwambia lam tadhhari, alisema lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Anasema Mtume swalla sallam, hautadhihiri uchafu. Fahisha ni uzinifu, fahisha ni liwat, matendo ya kaumu Lut na mengineyo katika madhambi. Sasa anasema haitadhihiri fahisha, yani madhambi kama hayo hayatadhihiri kwenye jamii yoyote ile mpaka yakafikia kiwango cha kufanywa wazi wazi. Mtu akitaka kuzini ajue kwamba nitakwenda mahali fulani. Uzinifu umehalalishwa, unapasishwa, na mzinifu au kahaba anapewa kibali rasmi na sheria inamtambua, au shoga anatambuliwa. Leo mashoga mpaka makanisani wapo. Kuna baadhi ya madhehebu huko Ulaya yamefikia sasa mapadre wao waolewa na wataka kujihusisha na ndoa za watu jinsia moja, mwanamume na mwanamume mwenzake waozeshwa kanisani. Waislamu hatujafikia huko kwenye upumbavu wa sampuli hiyo, lakini dini hizo nyingine kama Ukristo na dini nyingine wamefikia kiwango hicho, kwamba sasa wenyewe kwa wenyewe, wanaume kwa wanaume wanaoana rasmi. Huu ni uchafu wa hali ya juu. Sasa anasema Mtume swalla sallama, uchafu kama huu hautafikia kiwango cha kudhihirishwa dhahiri shahir, isipokuwa pataenea kwa wao maradhi ya mlipuko na taun, na maradhi ambayo hayakuwahi kuwepo kwa watu wao waliotangulia. Hili kila mmoja ana maelezo nalo, unaweza kutoa maelezo ya kutosha kabisa kutokana na hali tuliyokuwa nayo na maradhi ambayo yamedhihiri katika umma huu, maradhi ambayo yameingia kila nyumba na kila familia na imemaliza watu wengi sana. Tayib, jambo la pili, sitasimama hapa sana. Jambo la pili, Mtume صلى الله عليه wasallam anasema walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Hawa watu hawatazuia zaka za mali zao isipokuwa watanyimwa mvua zenye baraka kutoka mbinguni. Lau kwamba sio hawa wanyama wasingepata mvua. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati wa jawri sultan wa shiddati almauna wa shiddati almu'na wa jawri sultani alayhim. Jambo la tatu, jamaa hawa au watu hawa hawatafikia kiwango cha kupunjana katika mizani. Wanapouziana wanatapeliana na kuibiana, yani wizi katika biashara. Mtu amuuzie kitu amwambie hizi ni kilo 100, kumbe ni kilo 98. Hapo mpunguza 2, pale mpunguza 3, pale mpunguza kadha. Utahamaki kama umeuza magunia 100, una karibu kilo 30 au karibu magunia 30 umeiba, au magunia 3 umeiba, takriban magunia 3 umeiba. Sasa watu hawatafikia kiwango hiki. Au mtu ampimie mtu kitambaa cha nguo amwambie hizi ni mita 3, kumbe ni 2.5 au 3 kasoro. Haya mambo yanatokea sana, utapeli katika biashara, chumo la haramu. Watu hawatafikia kiwango hicho isipokuwa Allah tabaraka wa taala atawaadhibu kwa kuwaletea ukame, illa ukhidhu bisinin, isipokuwa hao wataadhibiwa kwa kuletewa ukame, wa shiddati almu'na, na gharama za vitu. Kitu kidogo pesa nyingi, gharama ziko juu. Haya watu wanayapigia kelele, bei za vitu, mlipuko wa vitu, bei 200%, makelele. Haya yote, hizi ni athari za madhambi. Hizi ni athari zinazotokana na madhambi haya waliofanya watu. Hili ni jambo la tatu.
Tena asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili, wao wataadhibiwa kwa ukame, hali kadhalika wataadhibiwa kwa gharama za vitu, na wataletewa utawala wa kidhalimu utakaowakandamiza. Watawala hawatakuwa na huruma na raia wao. Si enzi za Umar ilikuwa Umar anatembea mitaani peke yake, akishatoka katika sehemu yake ya hukumu au majlisi yake ya kusikiliza malalamiko ya watu na kuhukumu baina yao na kusimamia mambo ya nchi, ashika njia huyo enda zake mwenye peke yake, hana mlinzi wa kumlinda kwamba watu wasije wakamdhuru, kwa sababu hakama faadala faamin, amehukumu akafanya uadilifu akapata amani. Mara nyingine Omar anakutwa amelala huko pembeni ya mji, katafuta mahali kalala chini ya mtende, akafata kivuli. Kama wewe utoke hapa utafute pembeni ya mji huko kalale chini ya mkoroshi, hana wasiwasi kwamba hapa pana kivuli kizuri, ngoja nipumzike hapa. Ni mtawala gani leo anayeweza kufanya hivyo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali zimebadilika, kuna chuki baina ya watawala na raia wao. Kwa hiyo na utawala wa kidhalimu utakuwa juu yenu. Haya ni mambo matatu. Jambo la nne sasa na la tano ndilo ambalo litatuhusu zaidi katika muhadhara huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, walam yahkum a'immatuhum bikitabillahi wayakhtaru mimma anzala Allahu illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim faakhadhu ba'dha ma fi aydihim. Watu viongozi au wanawachuoni na viongozi wa Kiislamu hawataacha kukitumia kitabu cha Allah, hawatakikimbia kitabu cha Allah na wala hawatayakimbia mafundisho aliyoteremsha Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawasaliti watu hao na maadui kutoka nje yao. Maadui wale watakuja kutoka huko, watawapokonya yale walionayo mikononi mwao. Ikifika wakati hatutaki kujihukumu kwa kitabu cha Allah, hatutaki kuhukumiana kwa yale ambayo Allah ameyateremsha kwenye kitabu chake na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaiacha dini, basi Allah atawaleta makafiri huko kutoka waliko, huko waliko wanapotoka, waje katika miji ya Waislamu wawapore. Waislamu wakapora madaraka yao. Walikuwa ni watawala, utawala ukachukuliwa na makafiri, kwa sababu watawala wa Kiislamu na maulamaa wa Kiislamu waliiacha dini, ikawa hawahukumiani kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wakaja wakachukua uongozi wa Uislamu wakauchukua wao. Ule mfumo wa kisheria ambao wao walikuwa wakiusimamia ukawa umeondoka sasa, ukaja mfumo mwingine ambao sio mfumo wa Allah tabaraka wa taala, ukatawala kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wakayachukua yale yaliyo mikononi mwa Waislamu. Na hali kadhalika mali wanazomiliki Waislamu na vyanzo vya mapato ya Waislamu. Leo nchi za Kiislamu nyingi tu zinamiliki utajiri mkubwa, mafuta na kitu gani na kitu gani, lakini zote vyote hivyo ni mali ya nani? Ni mali ya makafiri. Sababu ya msingi, watu wameacha kukitumia kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Si kosa la leo, lilianza tangu nyuma huko, ndio ile dola ikaanguka. Lakini leo ingekuwa Waislamu wana dola yao, wana mtawala wao na kiongozi wao mkuu, wana sheria zao, basi kafiri yoyote hawezi kuingia katika nchi yoyote iliyo chini ya utawala wa dola za Kiislamu isipokuwa kwa kibali kutoka kwa Waislamu, na mali yoyote inatolewa kwa msingi wa sawasawa ambao hauna dhulma ndani yake. Sio wale wavamizi waje tu wakisikia mafuta yako mali fulani tayari washakuja, alafu wao ndio wachukue, wao ndio wapange bei, wao ndio wanunuzi, wao ndio kila kitu. Na wakikosa maslahi watia fitna baina yao wale watu, na watu wanaanza kupigana, kadhia imekwisha. Kwa hiyo watu hawataacha kujihukumu kwa kitabu cha Allah na yale aliyoteremsha Allah tabaraka wa taala, isipokuwa watasalitiwa na maadui. Na wakati tuliokuwa nao Allah ametusaliti sisi na maadui. Maadui wako juu yetu, wanafanya vile wanavyotaka wao. Walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi, jambo la tano hilo. Watu hawatavunja ahadi ya Allah na ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atajalia ugomvi wao ni wao wenyewe kwa wenyewe. Kila siku watu wagombana. Nini? Ni kwa sababu sisi wenyewe tulishaivunja ahadi ya Allah. Kwa hiyo Unapoona matatizo kama haya yamejitokeza, usikimbilie kutoa ufumbuzi wako wewe kwenye akili yako. Ni lazima urudi kwenye mafundisho kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza utazame sababu ni nini, kitu gani kimesibu hapa, ujue nini kilichosibu, alafu kiondoshwe kile ambacho kimesababisha madhara hayo. Mfano, msikia mtu ana kikohozi akohoa, akiishi kikohozi chake, kwambia tangawizi hii ukila ni dawa ya kikohozi. Atakiwa huyu apimwe kwanza, aangaliwe kikohozi hiki kimetokana na nini. Ni lazima aangaliwe kwanza, achunguzwe na matatizo gani huyu, ili kwa hiyo uliangalie tatizo la msingi. Sasa sisi wasemaji wa leo, wasemaji wa kileo, sisi wengi tunaozungumza leo, tunaopita katika miji, hatuyaangalii matatizo ya msingi, tunadandia. Tunasema tu Waislamu tusifarikiane, tuweni kitu kimoja sote. Lakini ile ahadi ya Allah na mtume wake tumeitekeleza. Maana huku kufarikiana kwetu ni adhabu ya Allah. Kuna mambo tumeyafanya Allah atuadhibu. Huku kusalitiwa na maadui kulikotokea huku ni kwa sababu hii ni adhabu ya Allah. Kuna jambo tumelifanya, tulitazame ni jambo gani hilo. Sasa tukishajua kwamba ala, kumbe vile tunavyoacha dini, hatufanyi mafundisho, hatutekelezi mafundisho ya dini, ndiyo sababu ya sisi kuwa katika hali hii. Ina maana kwamba tunapata ufumbuzi wa kuwa tunatakiwa tuifanyie kazi dini. Haya mambo yataondoka moja kwa moja yenyewe, wala sisi hatuwezi kufurukuta tukaondoa. Na ushahidi wa hayo ni hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, ameitaja al-Imamu Ahmad na Abu Daudi na wengineo katika ashabu sunan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha tabayatum bil'ina, nyinyi mkianza kuuziana kwa biashara zenye ghushi na utapeli, biashara za ina, mifumo ya kutapeliana katika mali, wa akhadtum adhnaba albaqari, mkaikamata mikia ya ng'ombe, yani mkashughulishwa na ufugaji, waradhitum bizar'i, na mkaridhika na kilimo, yani mkawa mko bize na maisha yenu, na katika maisha yenu hayo na shughuli zenu za kutafuta maisha hamchagui halali wala haramu. Wataraktumul jihada fi sabilillah, wataraktumul jihad, na mkaacha kuipigania dini ya Allah, ikawa hamna habari na dini ya Allah, hamuwai nyinyi, mmeshughulishwa. Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, sallatallahu alaikum dhullan, Allah atawasalitini nyinyi kwa kuwapa udhalili. Allah atakusalitini nyinyi kwa udhalili. La yanzi'uhu ankum, udhalili huu Allah hatauondosha kwenu, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mrudi kwenye dini yenu. Kwa hiyo kumbe tatizo ni dini, sisi tumeiacha dini, tumekamata vitu vingine. Kwa hiyo kuacha dini ndiyo jambo ambalo linatusaliti sisi, ndilo linalotuumiza sisi na ndilo linatuweka mahali hapa. Leo makafiri huko Denmark kipindi cha miaka kadhaa iliyopita walimchora Mtume sallallahu alaihi wasallam kikatuni pamoja na wake zake. Alafu hatuna cha kufanya, twalalamika, wengine waandamana, wengine wachoma bendera, kadhia imeisha. Amekuja Marekani huyu Myahudi wa Kimarekani, akhzahu Allah, anakuja naye anatunga, wanaweka filamu yao. Mayahudi zaidi ya 100 wameshirikiana kuchangia ili filamu ile itoke, na wamechangia na imetengenezwa, lakini ya kumkashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuliobaki tunalalamika tu, jamani yeye, lakini hatuwezi kufanya kitu, ni madhalili. Sasa udhalili huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hautaondoka mpaka turudi kwenye dini, mpaka tusimame katika kuipigania dini. Na kuna hatua ambazo tukizifanya ndio tutakuwa tunaipigania dini. Nitazitaja hatua hizo, alafu nitakuja katika maudhui hii ambayo ni ya msingi. Maudhui hii huwezi kuzungumza tu lazima tuwe na uongozi wetu, lazima Uislamu tusikubali, itakuwa ni maneno tu ya bla bla, alafu itakuwa hana faida yoyote. Ni maneno tu yapita wewe hamasa nini, watu takbir, Allahu akbar, utasema kweli, kumbe twaigiza, tufanya maigizo katika Uislamu. Sasa sisi tusifanye maigizo, tujue njia ya kupita, vitu gani vinatusababishia sisi kufikia hapa na hatua gani tunatakiwa sisi tuzifanye, tufanye lipi na lipi na lipi ili tuweze kurudi katika hali ya kawaida, turudi katika ile hali ya Uislamu. Uislamu ni dini yenye nguvu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam fa in ibtaghaina al'izzata fi ghairihi adhallana Allah.
Maneno haya yalizungumzwa na khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anawaambia watu waliomzunguka pale, yeye akiwa kwenye mimbari, anasema hivi: sisi ni watu ambao Allah tabaraka wa taala ametupa nguvu na hishma kwa sababu ya Uislamu. Tukitafuta hishma na nguvu kupitia kitu kingine, Allah atatupa udhalili. Sasa sisi tumeuacha Uislamu, tutatafuta hishma na nguvu kupitia njia nyingine, Allah atatupa udhalili. Ndio haya madhila tulionayo leo hii. Nani asiyejua kwamba Waislamu sasa hivi wanaonewa, Waislamu wanadhalilishwa ala mustawa alalami? Nazungumzia kwa kiwango cha kimataifa, sizungumzii ndani ya nchi peke yake. Madhila ya Waislamu na wasibu Waislamu ni mengi kwa kiwango cha kimataifa. Nani asiyelijua hili? Sababu ni nini? Basi haki za binadamu hizo haziwaangalii Waislamu. Utakuta haki za binadamu, binadamu ni makafiri, Waislamu si hawana haki. Ndio utasikia Waislamu Palestina wauawa, Waislamu huko Burma wanauawa, Waislamu si wapi wanauawa, huyu kakamatwa, yule kafungwa, yule hivi, yule kapigwa. Basi ndio hivyo, Waislamu kwao wao hawana haki za binadamu. Yaani makafiri hawana haki za binadamu kwa Waislamu. Leo kumuua tembo unaweza ukafungwa, lakini kumuua Muislamu sio kosa la jinai, sio kosa la, sio murder case. Katika baadhi ya nchi imekuwa hivyo. Haki za binadamu, kwa nini kuku umemshika hivi? Hawaoni Waislamu wale wanauawa kule. Wewe sema masala ya kuku kashikwa miguu juu kichwa chini, ndio sema haki za wanyama. Wewe huoni haki za Waislamu na Waislamu wanaouawa? Lakini sisi tumefikishwa hapa, sababu ya msingi ni nafsi zetu. Hili ndio ninalozungumza mimi kwa kinywa kipana kabisa, sina wasiwasi nalo kwamba sisi tumevuruga. Kwa hiyo Waislamu wakakosa ule mwelekeo. Waislamu wamekosa mwelekeo kwa sababu wameacha dini na uongozi nao pia wakaukosa. Sasa ili tupate uongozi, ukirejea katika Qur'ani aya 55 ya Suratu Nur, Allah tabaraka wa taala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Allah tabaraka wa taala amewaahidi walioamini miongoni mwenu nyinyi na wakatenda amali njema. Allah ametoa ahadi. Ahadi hii inawahusu waumini tu, waumini wa kweli. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, amewaahidi Allah tabaraka wa taala walioamini miongoni mwenu nyinyi. Wale walioamini Allah amewaahidi, waamilu salihat, na wakatenda amali njema. Amewaahidi nini? La yastakhlifannahum fil ard, Allah atawafanya wao ndio watawala wa nchi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya watawala waliokuwa kabla yao. Sisi waliotangulia kabla yetu ni masahaba, wao walikuwa ni watawala katika nchi hii, yani katika ardhi, ndio watawala wa dunia. Masahaba wanapoambiwa maneno haya wanakumbushwa wale maimamu na wafalme wa kibani Israili, namna Allah alivyowatawalisha, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'ani, walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun. Sisi tumeshaandika kwenye Zabur, walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri, tumeshaandika kwenye Zaburi baada ya dhikri, baada ya Taura, kwamba ardhi hii itarithiwa na waja wangu wema. Wale watu wema watakapoacha ule wema wao, basi watasalitiwa na madhalimu. Leo ulimwengu unaongozwa na madhalimu, si kwa sababu ni wema, kwa sababu wale watu wema waliokuwa na sheria wameacha dini. Lakini hasa wenye ardhi na watawala wa nchi zote katika ulimwengu huu ni Waislamu, wale waja wema. Kwa hiyo Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu nyinyi, waamilu salihat, na wakatenda amali njema, la yastakhlifannahum fil ard, atawafanya wao ndio watawala katika ardhi, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya watawala waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na atawapa umakinifu wao wa kuitekeleza dini yao ambayo Allah ameiridhia kwao. Na dini aliyoiridhia Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Waraditu lakumul islama dina, Na nimeridhia Uislamu uwe kwenu nyinyi ndiyo dini. Allah anasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, yule anayetafuta, anayetaka usiokuwa Uislamu, dini nyingine isiyokuwa Uislamu ndio iwe dini, huyo hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhira atakuwa ni katika wale waliokula hasara. Allah anasema tena inna ad-dina inda Allahi alislam, kwa hakika dini ya haki kabisa mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ndiyo dini ambayo Allah ameiridhia. Kwa hiyo wao walioamini na wakatenda amali njema, Allah amewaahidi wakiwa waumini wa kweli na wanatekeleza yale wanaoyaamini kwa vitendo, tutawafanya makhalifa, watawala wa ardhi kama tulivyowafanya watawala waliokuwa kabla yao, na tutawapa umakini wao wa dini yao ambayo Allah tabaraka wa taala ameiridhia kwao. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, tutawabadilishia wao baada ya hofu waliokuwa nayo, tutawapa amani, hawatamwogopa mtu yote. Yaabudunani la yushirikuna bi shay'a, wataniabudu mimi na hawatanishirikisha mimi na kitu chochote. Waman kafara ba'da dhalika faulaika humul fasiqun, atakayekufuru akaenda kinyume na hayo baada ya hayo tulieleza, hayo sasa ndio wale mafasiki, watu waovu kabisa. Kwa hiyo ukitazama hapa utaona kwamba ahadi iko, ahadi ya kupewa utawala na uongozi iko kwa Allah tabaraka wa taala, ametuahidi sisi, lakini lazima tuwe na sifa fulani. Maana waambiwa ukiingia mlango ule utapata kadha wa kadha. Sasa wewe hujaingia bado, umegoma uko huku, huwezi kupata ulichoahidiwa. Twaambiwa tuingie pale kwenye mlango wa imani, tuingie pale katika mlango wa kutekeleza amali salih, watakaoamini kumwamini Allah tabaraka wa taala na wakatekeleza imani, vitendo vyao vikawa vizuri, yani kwamba umma wa Kiislamu ukarudi katika dini, si mtu mmoja, watu wawili au watu 10 katika 1000, la, umma wa Kiislamu umebadilika sasa. Ukitazama hivyo waona mandhari ya Kiislamu na watu ni wa kweli, imani zao ni za kweli. Hayako masala tena masala ya udanganyifu wa kiimani na masala ya nifaqi katika matendo, nifaqun amali. Leo mtu aswali, kesho haswali, mara muongo, mara hivi, mara hivi, haoni vibaya kusema uongo. La, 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 la. Katika hali hiyo usitarajie chochote. Wewe endelea, subiri kibano tu upate mpaka dakika ya mwisho, mpaka unaingia kaburini. Ahadi hii wameahidiwa waumini walimwamini Allah na wale wanaotenda amali njema. Swali, tumwamini Allah kweli sisi? Tunatenda matendo mema? Jamii yetu ndivyo ilivyo. Sio sisi tunaoswali tu hapa msikitini. Mkoa huu wa Mtwara au mji huu una watu wengi tu, Waislamu wengi. Lakini kweli hao Waislamu hao ambao hawapo hapa msikitini na sisi tuliopo msikitini twaushika Uislamu? Sasa ikiwa Waislamu hatujaukamata Uislamu, kweli tutaweza kunusuriwa na Allah? Na Allah anasema wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah atamnusuru yule atakayemnusuru, atakayenusuru dini yake. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni haki yetu sisi kuwanusuru waumini. Mbona waumini sisi hatunusuriwi? Inaonyesha kwamba kuna matatizo katika imani, kuna matatizo katika matendo yetu. Kwa hiyo ahadi ya kupata ukhalifa ndiyo hiyo. Ni sisi tu tutekeleze zile ahadi, yale mambo ambayo tunatakiwa tuyatekeleze tuyapate haya. Usilalamike tu hatuna uongozi. Uongozi utatoka wapi? Hatuna kadha, hatuna umoja. Sababu nini? Usilalamike tu. Pengine wewe na mwenzako ndio mwachangia uongozi usiwepo. Sasa hebu tutazameni, ikiwa hatuwezi kumchapa viboko mlevi kwa kuwa hatuna mamlaka katika nchi, ikiwa hatuwezi kumkata mkono mwizi kwa sababu hatuna mamlaka katika nchi, ikiwa hatuwezi kumpiga mawe mpaka kufa mzinifu aliyeoa au kuolewa kwa sababu hatuna mamlaka katika nchi, ikiwa hatuwezi kumkata kichwa muuaji aliyeua akathibitika kwamba ameua kwa makusudi, amemuua mtu ambaye ni haramu damu yake, ikiwa hayo hatuyawezi, basi hatuwezi kuwaambia wake zetu wavae hijabu. Mbona yale tunayoyaweza sisi hatuyafanyi? Au tusubiri maafande waje tukamate wawavishe wake zetu hijabu kwa nguvu? Mnafikiria kuna malaika watakaokuja kupita mitaani nyumba hadi nyumba, wewe mke wako avaa hijabu, avae kibao, kavaa, mwambie kile. Wafikiri wasubiri hilo? Hakuna atakayetokea hilo. Ni wewe sasa Yale tunayoyaweza mbona hatuyafanyi? Na mtu anaambiwa amwabudu Allah kwa kadiri ya ule uwezo. Sasa wewe hili uliwezi, haya umesamehewa kwa sababu huliwezi kwa sasa. Je, hili unaloliweza? Kwa nini mama wa Kiislamu havai hijabu? Kwa nini? Nani ana jawabu katika hili? Kwa nini mke wako wewe havai hijabu? Kwa nini? Aya za hijabu zimeteremka miaka hiyo, si kujitanda kanga mbili. Tuzungumza hijabu, sio kuvaa dera, kwa sababu hijabu ina masharti yake. Miongoni mwa masharti yake ni kwamba lile vazi lenyewe la nje pale mwanamke anapotoka lisiwe na pambo hata moja, lisiwe lenye marembo marembo. Sasa madera na nini unayovaa wanawake yana marembo, rangi rangi na marembo mbalimbali. Na Allah amekataza, wala yubidina zinatahunna illa libuulatihin au abaihin au abai abnaihin, alaya, wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao au kwa baba zao au kwa baba wa waume zao. Wanawake zetu sisi wanapotoka majumbani kwenda maharusini ni balaa, laana tupu. Maana anatoka anajipodoa kupita kiasi. Anajipodoa kwa ajili ya nani? Anajiremba huyu kwa ajili ya nani? Na wewe baba umekaa tu pale nyumbani, au pengine ukampakia kwenye bodaboda ukampeleka huko. Akili iko wapi sasa? Dini iko wapi? Sasa ikiwa haya tunayoyaweza hatuyafanyi, twasubiri nini sasa? Twasubiri tupate msaada wa Allah? Nani twamsubiri nani aje waingize watu msikitini? Waumini wangapi leo, vijana wangapi wa Kiislamu leo hawaswali? Pia twasubiri serikali ya Kiislamu isimame. Serikali ya Kiislamu haisimami kama uyoga tu, itaota tu hivi hivi. Ina taratibu zake. Moja katika hizo ni watu kubadilika, kuishika ile sheria ya Allah. Kwanza sheria inafanyiwa kazi vifuani na katika matendo kabla ya kusimama mtawala. Aqimu dawlatan islamiyatan fi qulubikum tuqam lakum fi ardikum, tuqamu lakum fi ardikum. Simamisheni dola ya Uislamu kwenye nafsi zenu kwanza. Allah ataisimamisha dola katika nchi. Sisi tunachotakiwa tuisimamishe dola ya Kiislamu kwenye nyoyo, nchi na sheria ya Kiislamu tuisimamishe kwenye nyoyo zetu na vitendo vyetu. Allah atatusimamishia katika nchi, kwa sababu Allah hashindwi na Marekani wala hashindwi na Mfaransa wala Mwingereza wala Mjerumani wala Mrasha wala Mchina wala Muhindi wala nani wala nani. Wote hawa kwa Allah kitu kidogo tu. Mara moja tu anaweza kuleta zilizala nzito ya usiku mmoja katika nchi ya Amerika, yote ikadidimia katika ardhi, ikawa hakuna tena Amerika, ikabaki historia. Allah hawezi hilo? Mara moja, mara moja. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo kwa Allah sio zito. Wakajikuta fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, kama alivyomfanya Qarun. Qarun alifanya kibri kikubwa sana, amepewa mali na Allah, alafu akafanya kibri kikubwa kabisa. Watu wamwambia, wewe umepewa mali hii na Allah, asema innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepewa mali hii kwa sababu ya utaalam nilionao. Akajisifu, akajisifu, akajisifu. Allah anasema fakhasafna bihi wa siku ile katoka na mnyama wake kavaa mavazi mazuri ya fahari. Allah akamdidimiza yeye na nyumba yake, wanadidimia ardhini tu, mpaka leo wanadidimia, wanakwenda huko chini ya ardhi. Amepewa mali ambayo huwezi kuifananisha katika wakati huu kwamba ni mali ya kiasi gani, kwa sababu anasema Allah, wa inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa, zile funguo zake za hazina na magodauni yake ya mali zinawatopea, zinawashinda kikundi cha watu 40 wenye nguvu. Kikundi cha watu, sio akitaja 40, kikundi cha watu wenye nguvu. Yani kama tuambiwa hapa, bebeni funguo za kwenda kufungulia magodauni ya mali za Qarun, basi ni kazi kubwa sana. Funguo. Na hayo magodauni si magodauni ya korosho na mahindi, madhahabu na vitu gani yamejaa. Mtu huyu alipewa mali za sampuli hiyo akafanya kibri. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qarun alikuwa ni katika jamaa wa Musa, wafuasi wa Musa, akafanya dhulma, akafanya uasi. Lakini ikaja nini? Khasf, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, tukamdidimiza yeye na nyumba yake ardhini. Kadhia ikaisha, imebaki historia tu. Sasa Allah tabaraka wa taala akiamua kuiangamiza na kuididimiza Amerika, itabaki historia tu. Watadidimia wao na majumba yao na vinu vyao vya nyuklia. Nasalullah yakhsifa bihim al-ard, kwamba Allah wadidimize katika ardhi. Baghaw alaina, wametufanyia uasi, wametudhulumu, wanamdhalilisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kuidhalilisha dini yetu. Lakini sasa sisi tukisimama sawa sawa, tukaishika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa sawa, basi Allah atatunusuru sisi dhidi ya watu madhalimu hawa makafiri. Lakini kwa kuwa hatutaki dini, ndio hili joto tunalipata sasa hivi. Waislamu wanaweza wakaishi katika hali ya mazingira hayo mawili, mazingira ya nguvu na mazingira ya udhaifu. Nguvu itakuja kwa sababu ya imani na matendo mema, na udhaifu utakuja kwa sababu ya maasi ya watu kuyafanya na kuitoa dini katika vifua vyao. Ikawa Uislamu uliobaki ni Uislamu wa mila, Uislamu wa kindengereko, Uislamu wa kimatumbi, Uislamu wa kimakonde, Uislamu wa kimakua, Uislamu kadha. Basi ndio Uislamu hivi. Mtu afanya Uislamu wake wa kuswali, lakini ana mila chungu nzima huko anazifanya, ana mambo chungu nzima ambayo si ya dini. Muislamu atakana kila hatua ajiulize, hili ninalolifanya ndivyo alivyolifundisha Sayyidul Anbiya wa Imamul Mursalin, ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi. Kila jambo ujiulize, kila jambo ujiulize, na ulifanyie kazi lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa asilimia kubwa sana watu wengi, yani watu wengi, Waislamu wengi ndio wanaopiga vita Uislamu kwanza, maadui wakafuatia. Kwa hiyo haya ni matatizo tuko nayo sasa. Hata tukiletewa kiongozi leo, sisi Waislamu ndio tutakaomuua. Tukaambiwa huyu ndio kiongozi wenu, sisi tutaanza kumlani sisi wenyewe, laanatullahi alayhi. Niambieni kweli, tuchaguliwe kwamba huyu Waislamu ndio kiongozi wenu na mazingira ndiyo haya, tutamtumu kwa unafiki tu, maana tutasema afanye mambo ambayo yeye hana uwezo nao. Leo sisi tuelekeza vidole kwa nchi za Kiislamu na nchi za Kiarabu kule kwamba Maarabu bwana, Waarabu bwana hawapatani bwana. Wale wamehemewa, hawana namna, wanafiki wale. Hata wewe ukipewa hutaweza kufanya kitu, kwa sababu tayari tushagandamizwa, tuko chini sisi. Tunatakiwa sisi tubadilike. Tukishabadilika ile nguvu itakuja, kwa sababu nguvu ya Uislamu inatoka kwa Allah, haitoki kwetu sisi. Leo ulimwengu huu umepiga hatua kubwa sana tukilinganisha ulimwengu kikafiri na ulimwengu wa Kiislamu. Utakuta ulimwengu wa Kiislamu katika maendeleo ya kidunia tumeachwa miaka 100 au 200. Na ukiwaona Waislamu wana maendeleo fulani, basi ni kwa sababu wamejigagamiza na makafiri, sio maendeleo yao. Haya ni mambo yako wazi, ni kwamba huyu kwa sababu kajipendekeza kwa kafiri fulani kapata kitu fulani, na apewa kiduchu, vile vya msingi hapewi. Ukisikia Irani na nyuklia, lakini nyuklia feki, wakitaka kumpiga watampiga. Syria na nyuklia feki, Pakistan na nyuklia, lakini mwindi pale yupo anaweza kumpiga mara moja, kadhia ikaisha. Kwa hiyo yale maendeleo tuliyokuwa nayo sisi si chochote kwa wale makafiri. Sasa sisi tunataka tuwapige kwa nguvu ya Uislamu. Nguvu ya Uislamu ni ipi? Nguvu ya Uislamu ni pale tunaposimama dhidi yao. Angalia Waislamu zamani walivyokuwa. Nitawasomea aya katika Sura Al-Ahzab. Allah anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim junudan fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha. Asema Allah tabaraka wa taala, enyi mlioamini, kumbukeni neema ya Allah tabaraka wa taala iliyoko juu yenu wakati walipowajieni nyinyi askari wa kikafiri. Waliwajia maskari wa kikafiri, walitoka Maka, walitoka wapi, walitoka wapi, vikosi vilijiunda kwa dhidi ya Waislamu kutoka sehemu mbalimbali ili kuwaangamiza Waislamu. Walikuja katika mji wa Madina, walijikusanya makafiri, Mayahudi, washirikina na kila namna. Wakaja katika mji wa Madina, lengo ni moja tu, twendeni sasa tukawakomeshe Waislamu, tumuue Muhammad, tuwaue maswahaba zake, tuuteketeze mji wa Madina, Uislamu usiwepo tena katika ardhi. Walikuja kwa lengo hilo. Allah asema fa arsalna alaihim rihan, tukawapelekea upepo mkali, wa junudan lam tarauha, na tukawapelekea askari ambao nyinyi hamkuwaona, kina Jibrili na wengine wameteremka na mapanga yao.
Tayari wataka kuchinja chinja pale. Upepo ulikuja mkali upande wa makafiri, upepo wavuma upande mmoja, hakuna kusi wala kaskazi hapo. Upepo ni mmoja unavuma upande wa makafiri, unang'oa ng'oa vyungu vyao, unang'oa mahema yao, unang'oa kila kitu, wakaanza kukimbia wanakwenda zao. Sisi tutakiwa tuwe na imani tunaposimama dhidi ya safu ya makafiri, hali inakuwa namna hii. Zaungua nyumba za makafiri tu, za Waislamu za rukwa. Sasa hatujafikia kiwango hicho. Sasa hali kama hii ambayo tuko nayo leo ya kuwa sisi hatuna uongozi, kuna hukumu ambazo tunatakiwa tuzifuate. Lakini mimi naona mada hii kwa kuwa ni ndefu, hiyo niangalie unwani ya mada ya magharibi ambayo katika Masjid al-Ghamama itakuwa ni umuhimu wa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitaendeleza haya niliyoacha hapa. Lakini kirudi katika hii mada ya msingi, Waislamu wanapokuwa na nguvu, kiongozi ni lazima awepo. Lazima. Watu hawawezi kuishi bila ya kuwa na mtawala. Na mtawala anayetakiwa katika Uislamu ni yule mtawala mwenye sifa zifuatazo. Hapo ni wakati sasa tutaweza kumchagua kiongozi wetu akawa ni kiongozi. Moja katika sifa hizo, hatakiwi kuwa ni kiongozi dhalim, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qal inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Hii ni aya ya 124 katika suratul Baqara. Kumbuka Allah tabaraka wa taala alipomjaribu Ibrahim. Kumbuka Muhammad pale Allah tabaraka wa taala alipompa mtihani Ibrahim, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu. Kumbuka pale ambapo Ibrahimu alipewa mtihani na Mola wake. Alipopewa mtihani ule bikalimatin, kwa maneno fulani, faatammahun, Ibrahim akayakamilisha maneno yale. Qala inni ja'iluka linnasi imama, akasema Ibrahimu kumwomba Allah, ewe Mola wangu, nijalie mimi ni kiongozi kwa watu, nijalie mimi ni kiongozi kwa watu. Wa min dhurriyyati, tena mimi na kizazi changu kiwe ndio kiongozi chenye kuongoza watu. Allah amwambia, qal, Allah anasema la yanalu ahdi adh-dhalimin, ahadi yangu haitawafaa watu madhalim. Kwa hiyo kiongozi hastahiki kuwa dhalim. Kabla sijazitaja sifa za viongozi, ilikuwa nataka tujue, je, kuna uwezekano wa kuwepo kiongozi? Ndio haya yaliyopita ambayo nimeyataja. Tumeona kwamba kuna hali fulani nataka sisi tuifanye, alafu ndio mazingira yakishakuwa hivyo tutakuwa na kiongozi. Ama kiongozi wa mpito tu hivi hivi, kila kikundi kina kiongozi wake. Inawezekana itakapokuwa watu wote wameshika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hawakushika, wale washika, hawataki, hawashika nusu nusu, basi hawa viongozi wenyewe watakuwa wa kwanza kuzozana wao. Vita vitakuwa baina yao kwa kiasi kikubwa sana. Sasa haya tuyataja tu kwa sababu hatuna budi tena. Lakini la kujadiliwa ni namna gani tutafikia kwenye kupata uongozi. Hilo ndio jambo la msingi. Na sifa ya pili, kiongozi anatakiwa ana elimu, awe ni mtu mwenye elimu, tena elimu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala. Haya Allah tabaraka wa taala ameyazungumza kwenye Qur'an katika suratu Al-Baqara aliposema, alam tara ila al-mala'i min bani Israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Kumbuka, anasema Allah, hebu nipe habari ya wale watu katika Bani Israila waliokuja baada ya Musa, walipomwambia nabii wao, tuchagulie sisi au tuletee sisi mfalme ambaye atatuongoza kwenye kupigana vita kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hapa ilikuwa tutaje historia ya wana wa Israeli baada ya Musa ilivyokuwa mpaka walipoingia katika ardhi takatifu, al-ardh al-muqaddasa ambayo Allah aliwaandikia, namna walivyoishi. Ukaja utawala ule wa Joshua ibn Nun, na utawala uliokuja baada ya pale utawala wa kifalme, kisha zama za tashtit.
Lakini muda hauturuhusu kufanya hivyo. Lakini walikuwa wana wafalme Bani Israili. Utawala wa ufalme ni utawala upo unakubalika katika Uislamu itakapokuwa mfalme huyo ni mwadilifu. Na ndio maana katika Qur'ani pia Allah tabaraka wa taala anasema ya wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu, idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan, pale Allah alipowajalia nyinyi kuwa manabii na akawafanya kuwa nyinyi ni wafalme. Kwa hiyo hapa wanaomba, wanamwambia nabii wao, tuchagulie sisi mtu awe ndiye mfalme, mfalme huyu atakuwa anatuongoza katika kupigana katika dini ya Allah. Akawaambia, hivi haitatokea kuwa nyinyi mmeandikiwa vita alafu msipigane? Wakasema, kwa nini sisi tusipigane na hali ya kuwa sisi tumepigwa katika njia ya Allah kwa sababu ya dini ya Allah, tumetolewa kwenye miji yetu. Lakini walipoandikiwa kwamba ni lazima mpigane, falamma kutiba alaihimul qitalu, walipoandikiwa vita, tawallau illa qalilan minhum, waligeuka au kupigana isipokuwa wachache miongoni mwao. Wallahu alimun bidhalimin. Sasa aya inayofuatia inasema waqala lahum nabiyuhum, nabii wao akawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika, Allah ameshawaleteeni nyinyi Taluti. Huyu Taluti atakuwa kwenu nyinyi ni mfalme, mtatawaliwa na Taluti. Angalia wana wa Israeli, wao wenyewe wameomba tuletee basi mfalme wa kututawala sisi ambaye atatuongoza katika mapambano katika dini ya Allah tabaraka wa taala, kuipigania dini ya Allah. Nabii wao anawaambia basi Allah ameshawachagulieni nyinyi, kiongozi wenu atakuwa kuanzia leo ni Taluti. Sikiliza maneno yao wanayozungumza. Qalu, wakasema, anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min almal. Itakuwaje mtu huyu awe ni mfalme juu yetu sisi na sisi ndio twastahiki zaidi kuwa wafalme? Kumbe alikuwa wafalme ili wachaguliwe wao. Sisi ndio twafaa zaidi kuwa wafalme. Huyu Taluti hakupewa chochote katika mali, hana mali, mtu maskini atakuwaje mtawala kwetu sisi? Ndio utawala wa kileo. Watu wengi kama huna pesa huwezi kuwa mtawala, uchaguliwi mpaka utoe chochote. Utafanya kampeni maneno matupu, mimi nitafanya hivi, lete pesa ndururu kwanza. Kama hakuna hupati, na kama hakutaki ndururu zitaliwa na pia hutapata. Khiana zimekuwa nyingi sana. Sasa hawa wasema huyu hana mali, hakupewa mali. Qal nabii wao akamwambia, inna Allaha istafahu alaykum, Allah ndiye aliyemchagua kuwa kiongozi kwenu nyinyi. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Ushahidi sasa wa kwamba Talut anafaa kuwa kiongozi ni elimu, na Allah tabaraka wa taala amemkunjulia, amempa yeye ukunjufu wa elimu. Elimu yake ni pana na mwili wake una afya nzuri. Inna Allaha istafahu alaykum, Allah amemchagua juu yenu. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, na Allah amemzidishia elimu, bastatan fil ilmi wal jismi, ukunjufu wa ilmu na kiwiliwili, afya yake ilikuwa njema. Kwa hiyo haya ni masharti mawili ya kiongozi. Kiongozi wa Kiislamu anatakiwa awe na ilmu, pia awe na afya njema. Awe ni mtu ana afya njema, anaweza kutekeleza majukumu yake. Pia vile vile awe ni mwanamme, awe kiongozi huyu ni mwanamme asiyo mwanamke. Na ushahidi wa hilo ni hadithi ya Ali bin Abi Talib, hapana, ni hadithi ya Abu Bakra nadhani kitu kama hicho, radhiallahu anhu, alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam habari za watu wa Persia, Mapeshia wale Wafursi, baada ya kufa mtawala wao Kisra Anusharwan. Alifariki katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam Kisra. Akaulizwa, Mtume akauliza, ni nani amekuwa mtawala baada ya Kisra? Wakasema wale watu, wallau ibnatahu, wallau alaihim ibnata, ametawalishwa juu yao mtoto wake, binti yake. Baada ya Kisra Anusharwani kuondoka kufariki dunia, wao wakamchagua binti yake awe ndiye mfalme wao, akawa ni malkia kwa wao. Allah, Mtume swalla salam asema maneno haya akasema hivi, lan yufliha qaumun wallau amrahum imraa, hawatafaulu watu wa jamii yoyote ile ambayo wamemtawalisha kwenye jambo lao mwanamke, wamempa madaraka mwanamke kwamba mwanamke ndio kiongozi wao, hawatafaulu watu hao. Mwanamke katika Uislamu Hastahiki kupewa madaraka, na hiyo ndiyo haki yake. Sio leo mambo yamebadilika, amekuwa kinyume kwamba katika haki za wanawake nao pia wapewe madaraka. La, kwenye Uislamu mwanamke hatawali, ana haki zake za msingi ambazo mwanamume pia hastahiki kupata haki hizo. Hizo ni haki za wanawake. Sasa usichanganye yale ya kule ukaleta huku na ya huku ukapeleka kule, mambo yataharibika. Kwa hiyo haya ni masharti ya kiongozi. Yapo masharti mengi, sharti la uadilifu, sharti la kadha, lakini naona ningeishia hapa. Sifa za kiongozi: kiongozi anatakiwa na awe Muislamu muadilifu, asiwe dhalim, la yanalu ahdi dhalimin. Kiongozi awe na elimu ya dini kama alivyokuwa Talut alivyochaguliwa na Allah kwa sababu ya ilmu, awe na afya njema kama alivyokuwa Talut alivyochaguliwa, awe mwanamme. Kiongozi awe mwadilifu, na kiongozi awe na akili timamu. Kadhalika kama katika hadithi ya Ali bin Abi Talib, rufi alqalam an thalatha, akatajwa vile vile walmajnun, mwenda wazimu. Huyu hastahiki kupewa hukumu yoyote. Kwa hiyo mwenda wazimu hawezi kuwa kiongozi kwa watu. Naona ningeishia hapa ili tukaribishe maswali machache, kwa sababu muda umekwenda mpaka kufika saa 12 kuna dakika kama robo saa hivi, na baada ya hapo tena muda utakuwa umekwisha, na tuna jukumu la kuelekea katika msikiti mwingine kwa ajili ya muhadhara, na kuna masala ya kufunga vifaa na vinginevyo. Kwa hiyo tukiishia hapa si pabaya sana. Nataka mnielewe tu kwamba muhadhara wetu umezungumzia suala la uongozi katika Uislamu, na tumeona namna gani uongozi ulivyokosekana katika Uislamu. Ulikuwepo lakini uliondoka. Sasa tufanye nini? Tumeona jambo la msingi baada ya kujitazama, tumeona tumekosa dini. Kwa hiyo itakana juhudi ifanyike ya kurudisha watu kwenye dini. Kinyume cha hivyo tutakuwa tunapoteza muda, tunapiga mark time tu. Naona mtembeza spika angeshikamata maiki ili kuwapasia watu wenye maswali, tujibu maswali pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, umetuambia kwamba Uislamu unahimiza, kwanza naitwa Ismail Bakari, unatuhimiza kwamba kiongozi anatakiwa awe na elimu, awe na afya iliyo njema hasa. Lakini wako ndugu zetu Waislamu wanadiriki kutuambia kwamba kitendo cha sasa hivi kinachofanyika kwamba duniani kuna elimu ya demokrasia ambayo inatolewa, kwa maana kwamba kuna demokrasi duniani, lakini huu si uongozi ambao ukichaguliwa kuwepo kuutii. Sasa iwapo tumepatwa na mazingira haya na mazingira haya na tupo katika ulimwengu huu, tunafanyeje kumpata kiongozi kwa sasa hivi wakati dunia imetawala hivyo?
Swali zuri sana. Hadithi imepokewa na maimamu wawili wa hadithi, Al-Imamu Al-Bukhari Abu Abdullah na Imamu Muslim Abu Al-Husayn radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani rahimahumullah ta'ala, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma. Hudhaifa ibn al-Yamani anasema maneno yafuatayo kujibu swali lako: kanu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafatan an yudrikani. Watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mambo ya kheri, wataka kujua mambo mazuri mazuri, namna za swala, swala ipi bora, sadaka gani bora, jambo gani bora, watu wakitaka kujua mambo ya kheri. Lakini asema mimi nilikuwa namuulizia yale mambo ya shari tu, ili niyajue yasije yakanidiriki. Kama kuna jambo ovu, basi nilikuwa nikimuuliza, ya Rasulullah, unasemaje kuhusu jambo fulani? Je, hivi itakuwaje? Sasa asema mimi nilikuwa namuuliza kuhusu shari. Nauliza hivyo si kwa sababu napenda shari, La, kwa sababu ya kutaka kujikinga na shari, kama anavyosema mshairi, araftu sharra la li sharrin litawaqihi waman la ya'rifu alkhaira min ash-sharri yaqa'u fihi. Nimeijua shari si kwa ajili ya kutaka shari, naijua shari kwa lengo la kujikinga na shari, kwa sababu asiyejua kheri na shari ataingia katika shari. Kwa hiyo anasema Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, mimi nikamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin, sisi tulikuwa huko nyuma tuko kwenye jahilia na mambo maovu. Fajaana Allahu bihadha alislam au bihadha alkhair, Allah akatuletea khairi hii, ukaletwa wewe na ukawa wewe ndiye mtume kwetu sisi. Fahal ba'da hadha alkhairi min sharrin, je, baada ya khairi hii tulionayo itaondoka ije shari? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo, mimi baada ya kuondoka mimi na baada ya khairi hii kuna shari itakuja. Qultu wa hal baada hadha dhalika ash-sharr min khairin, nikauliza tena, je, baada ya shari hiyo itakayofuatia kuna khairi nyingine itakuja mbeleni? Qala na'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo, wa fihi dakhanun, lakini khairi yenyewe itakuwa sio ile safi kama niliyoacha mimi, itakuwa ina ukungu fulani hivi, haiko safi. Khairi ipo lakini ina mangamungamu fulani hivi. Sahaba akauliza, wama dakhanuhu, ule ukungu wake ni upi, ni kitu gani? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akajibu akasema, qaumun, ni kutakuwepo na kundi la watu, viongozi na watu wengine, yahduna bighairi hadi, wanataka kuongoza lakini si kwa kufuata mwongozo wangu, wayastannuna bighairi sunnati, na wanafuata utaratibu ulio kinyume na sunna yangu. Taarifu minhum wa tunkir, yako utakayoyaona ya mema kwa wao na yapo maovu utayaona kwao. Yani utakuja wakati utawala sasa utakuwa ni utawala wa kubangaiza bangaiza tu hivi, kubabaisha. Kuna kheri, kuna shari. Shari, kheri haiko safi. Kuna watu watakuja watakuwa wao wanataka kuwaongoza watu, lakini kwa kutumia akili zao na tamaa za nafsi zao, si kwa kufuata muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijibu hilo. Akauliza tena Hudhaifa, asema qultu, nikasema hal min ba'di dhalika alkhairi min sharrin, je, baada ya khairi hiyo iliyokuwa na ukungu kuna shari nyingine itakuja? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema ndiyo, iko shari itakayokuja. Duatun ala abwabi jahannam. Kipindi hicho sasa shari yake itakuwa kutapatikana walinganizi watakaokuwa wanalingania watu kwenye milango ya motoni. Yani wao wenyewe kwa dhahiri ukiwaona kama vile walingania kwenye dini, lakini hawalinganii katika mafunzo ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawalingania watu nje ya hayo. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni sababu ya kuingiza watu motoni. Duatun ala abwabi jahannam, ni walinganizi watakaosimama kwenye milango ya jahannam. Man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yule atakayewaitikia wao kwenye hilo watamtumbukiza katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Qultu, Muadhi au Hudhaifa bin Yamani asema, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifuhum lana, hebu tuelezee hawa watu wakoje, sifa zao ni zipi? Qal hum min jildatina wayatakallamuna bialsinatina, asema hawa watu watokana na ngozi yetu sisi, yani wako ndani yetu, msije mkaona kwamba ni maadui kutoka nje, ni ndani yetu sisi, wanazungumza kwa lugha yetu sisi, yani wanazungumza lugha ya Uislamu. Wakikaa watazungumza kwa nembo ya Uislamu, lakini hawako kwenye Uislamu, mbali kabisa na Uislamu. Wao na Uislamu tofauti, wana malengo yao. Sifhum lana, qala qaumun min jildatina yatakallamuna bialsinatina, ni watu kutokana na sisi na wanazungumza kwa lugha yetu sisi. Ukimwangalia utasema azungumza kwa Uislamu, lakini hayupo na Uislamu. Sasa Hudhaifa anasema fama taamuruni in adrakani dhalik, ya Rasulullah, unaniamrisha nini mimi likinidiriki hilo, ikitokea mimi niko hai wakadhihiri watu wa sampuli hiyo, mimi nitafanya nini ya Rasulullah? Ina maana anauliza mtu huyu kwa maslahi ya umma ujao, na pengine anauliza Allah amempa ilhamu ya kuuliza kwa maslahi yetu sisi.
Tujue cha kufanya. Ni watu wanazungumza kwa jina la Uislamu, wanawaongoza watu, lakini pasi na kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatumia rai zao na akili zao, wanatokana na sisi, lakini wanazungumza pia vile vile na lugha yetu sisi, lakini hawako pamoja na sisi. Tufanye nini ya Rasulullah jambo hilo likinidiriki? Asema talzamu jamaata almuslimina wa imamahum, wewe lazimiana na jamaa ya Waislamu na imamu wao. Wewe lazimiana na kundi la Waislamu na imamu wao, kiongozi wao. Ikitokea hali kama hiyo, wewe lazimiana na kundi la Waislamu na imamu wa Waislamu. Ina maana hapo Waislamu wakati huo katika ile jamaa, na au wakati huo Waislamu tayari wana kiongozi. Sasa hivi Waislamu hawako katika jamaa. Sasa hivi Waislamu hawana kiongozi mmoja. Lau kama wangekuwa na jamaa na wangekuwa na kiongozi, wangeambiwa washikamane na nani? Na jamaa na kiongozi. Nini maana ya jamaa? Tutaeleza hapa kwa mujibu wa mafundisho. Sasa swali likaja jingine, fa in lam takun jama'atun, fa in lam takun lahum jamaa wala imam, au anasema Hudhaifa, ikiwa wao hawana jamaa wala hawana imam, fa in lam yakun lahum jama'atun wala imam. Sasa mambo yatakuwaje? Tufanye nini ikiwa Waislamu hao hawana umoja jamaa yao wala hawana imam? Mtume swalla salama hakumwambia hilo haliwezekani kutokea. Ni jambo linawezekana kutokea, ndio maana Mtume swalla salama hakumpinga, akakubali kwamba inaweza ikatokea wakati Waislamu hawako na jamaa wala hawana kiongozi. Tufanye nini wakati huo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, jiepushe na makundi yote, jiepushe na makundi yote, usiingie kwenye kundi hili wala kundi lile. Wewe kundi lako liwe ni kufuata kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama vile walivyofahamu wale wema masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Uislamu wako sasa ubaki hivi, usiingie kwenye kundi. Amri hii tumeshindwa kuitekeleza sisi. Na waulizeni swali, Waislamu tuna jamaa, tuna umoja kwamba hawa na hawa tuna umoja? Na nini mradi wa jamaa? Je, tuna imam kiongozi mmoja? Je, wakati wa sasa ni wakati wa kujiunga kwenye makundi na makundi kuungana, au ni wakati wa kujitenga na makundi na kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa ukiangalia walinganizi wanalingania kwenye kuunga, kuyaunga makundi, makundi yasiyoungika. Nasema makundi yasiyoungika kwa sababu makundi ambayo umoja wake haukujengeka katika misingi kutoka moyoni, misingi ya kiitikadi kutoka moyoni, umoja huo utakuwa ni umoja wa vichwa. Tuonekana hapa tuko wengi pamoja, lakini nyoyo zetu ziko tofauti. Huo ni umoja ambao Allah tabaraka wa taala ameutaja kwenye Suratul Hashri, umoja wa kinafiki, umoja wa Mayahudi. Anasemaje Allah tabaraka wa taala? Anasema tahsabu, anasema Allah tabaraka wa taala, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Utawadhania wao ni wamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali, kwa sababu wao ni watu wasio na akili. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Ndio umoja tunaulingania sisi leo. Wacha iwe mbaya, tuweni hivyo, kila mmoja asahau tofauti yake, tuweni kitu kimoja. Ni lugha ya hamasa kusema kweli, lakini yataka kutazama. Ndio maana twaungana sasa hivi, baada ya dakika 5 tumefanyaje? Tushatiana kwenye unafiki. Twaungana dakika 5 kwa hili tuungane, twaungana kwa hili, likitokea lile kila mmoja na yake. Waislamu kauli moja, kauli moja yatokea, baada ya dakika 5 mmoja avutwa pembeni, atoa kauli nyingine tofauti na ile. Umoja wa vipi? Sasa huu ni umoja wa kulazimisha, kugagamiza. Allah tabaraka wa taala hautaki umoja wa sampuli hii, hautapata nusra. Umoja wa kweli ni umoja wa kuunganisha nyoyo.
Na umoja wa kuunganisha nyoyo hautakuja isipokuwa kwa kufanya da'wa, tasfia wa tarbia. Tasfia ni jambo litachukua muda mrefu, ni jambo gumu, lakini naamini kwamba tukitoa juhudi ya kuwarudisha Waislamu kwenye dini, Allah yuallifu baina qulubihim, Allah ataunganisha nyoyo zao, kwa sababu mwenye kazi ya kuunganisha nyoyo ni Allah tabaraka wa taala. Na hivi ndivyo anavyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Qur'an Suratul Anfal, Allah tabaraka wa taala analifafanua hili, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye amekupa nguvu wewe kwa nusra yake na kupitia waumini. Yani Allah amekupa nguvu kwa sababu wewe upamoja na waumini. Allah anasema katika aya ya 62 na 63 katika sura hii, wa in yuridu an yakhda'uk fa inna hasbaka Allah, wakitaka kukufanyia hadaa wewe, Allah atakutosha na wao. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi, Allah yeye ndiye aliyekupa nguvu wewe kwa sababu ya nusra yake, wa bilmu'minin, akakupa nguvu kwa sababu ya waumini, akakuletea watu. Asema tena Allah, wa allafa baina qulubihim, Allah akaunganisha nyoyo zao. Allah ndiye aliyeunganisha baina ya nyoyo za nani? Za waumini. Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bainahum, wewe ungetoa vitu vyote vilivyomo ardhini usingeweza kuunganisha nyoyo zao. Huna uwezo wa kuleta muungano baina yao katika nyoyo. Watu wanaweza kukusanya, watu wote wakaja Mtwara hapa, ili mradi pesa iwepo tu. Utamleta yule, ukamleta yule, ukamleta, pesa iko, pengine mali, watu wanahamia kwako, lakini hutakuwa na uwezo wa pesa zako kuunganisha nyoyo zao, bali huwezi kuunganisha kwa pesa zako watu wawili waliogombana ukaunganisha nyoyo zao, watakuwa pale viwiliwili tu kwa sababu ya pesa zako. Allah akiamua kwamba hawa wapendane kiukweli, ataunganisha nyoyo zao. Na ndio yale mapenzi ya kweli waliokuwa nayo wale Ansar na Muhajirin, walifikia wao wenyewe kujisabilia mali zao kwa hiari yao. Allah anawasifia kwenye Qur'ani, anasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wanawapendelea wenzao kuliko nafsi zao, hata kama wao wenyewe ni wahitaji. Mtu alifikia amwambia mwenzake, mimi nina shamba langu hili moja la mitende, nataka tukate nusu kwa nusu, wewe chagua kule kuzuri nikupe wewe. Mimi nataka hapa mpaka hapa. Au yule aliyepewa anamwambia jazakallahu khairan, mimi nifahamishe sokoni ni wapi nikafanya biashara, chukua mali yako baki nayo. Watu wamefikia hivyo. Abdurrahman bin Auf anaambiwa, haya mke huyu shamba, haya chukua hii. Amwambia hapana ndugu yangu, baki na mali yako, jazakallahu khairan, nionyeshe sokoni ni wapi. Anaonyesha soko liko pale. Akaenda akachakarika kule sokoni, kapata pesa. Mara Abdurrahman bin Auf kaoa. Anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaonyesha athari kwamba ameoa. Mtume anamwambia mahayam, leta habari mpya. Au Abdurrahman anasema nimeoa ya Rasulullah. Akamwambia umeoa? Akasema naam. Nani mgeni amekuja hana chochote, ametoka kwao, hata dungu la maji ya kuchukua. Na kule alikuwa tajiri. Amekuja hapa, ndugu zake wamemkaribisha, wampa mali wake na kila kitu, amekataa. Ameingia sokoni, mara amepata mali. Sasa ameoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia lete habari, anasema nimeoa. Mtume amwambia aulim walau bisha, fanya walima japokuwa ya kibuzi kimoja. Ni mapenzi yaliingia, Allah tabaraka wa taala akaunganisha nyoyo zao. Sasa umoja wetu sisi unaunganishwa na Allah, na kuna sababu sisi tukizifanya Allah ataunganisha nyoyo zetu. Lakini tukisema twasema tu tuungane, utakuwa ndio huu umoja wa Kiyahudi, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawadhania wao ni wamoja, kumbe nyoyo zao ziko tofauti. Kwa hiyo watu watakiwa wajitenge na makundi yote na washikamane na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa hakuna jamaa, hakuna imamu. Nini maana ya jamaa? Al-Imamu Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh Sunna anasema famina sunnati luzumu aljamaa, miongoni mwa sunna ni watu kulazimu jamaa. Nini maana ya jamaa? Asema wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa hum ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam faman lam yakhudh anhum faqad dhalla wa bitadaa. Msingi ambao ndio unaojengwa jamaa, kwamba hii ndio jamaa, huu ndio umoja, ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ikiwa wewe amali zako na matendo yako na itikadi yako inaafikiana na watu hao, unaambiwa wewe uko kwenye jamaa. Ibn Mas'ud asema aljamaa ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak. Jamaa ni ile iliyowafiki haki hata kama uko peke yako, maadamu wewe umeafikiana na njia ya masahaba, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe uko ndani ya jamaa. Na yule anayekwenda kinyume na mafundisho ya masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Qur'ani, huyu yuko kwenye farqa hata kama wako wengi. Sasa watu mafuhumu ya jamaa wanaichukua tofauti. Jamaa wanatafsiri umoja, sio umoja. Sisi tunataka umoja, lakini umoja wa kweli, umoja wa nyoyo. Na umoja wa nyoyo hauunganishwi kwa kelele. Umoja wa nyoyo unaunganishwa kwa vitendo. Ni lazima tufanye bidii, tupite mji baada ya mji, kijiji baada ya kijiji, msikiti baada ya msikiti, tuwalinganie Waislamu warudi kwenye dini. Wakirudi kwenye dini, Allah atachanganya nyoyo zao, ataziunganisha, zitakuwa kitu kimoja. Dini ya kweli, dini ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio dini ya kupeleka mbele matamanio yetu ya nafsi. Kwa hiyo Waislamu, kwa mujibu wa swali la ndugu yetu alipouliza hapa kuhusu kiongozi, kwamba kiongozi ana nini? Mambo ya demokrasi. Hili ni swala pia vile vile pana, nadhani baada ya magharibi nitalizungumzia katika kutaja maelezo muhimu wa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika mambo yanayotugawa sisi. Kwa hiyo tunafahamu, tuna haja ya kufahamu, kupata darasa za kutufahamisha undani wa matatizo na ufumbuzi wa kweli. Mambo yote ambayo tunaitakidi kwamba ni ufumbuzi si mepesi, kwamba utakaa utakunja miguu tu basi ufumbuzi utakuja. Ni mambo yanahitaji juhudi na da'wa. Kwa hiyo mimi naombi kwenu, kwa sababu wakati wa magharibi umekaribia na muhadhara kama huu utaendelea baada ya magharibi kwenye Masjid al-Ghamama, basi naomba tuishieni hapa. Mimi nitaendelea na mada hii hii kwa sababu hizi zinafuatana, umuhimu wa umoja na umuhimu wa kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ya pili ni kama tiba sasa ya matatizo tulionayo. Kwa hiyo pengine tutapata fursa zaidi ya kuuliza maswali. Tungeishia hapa itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo natumia fursa hii kutoa shukrani zangu kwenu nyinyi nyote mliohudhuria katika muhadhara huu na kusikiliza kwa umakini. Halikadhalika kwa wenyeji wetu viongozi wa msikiti huu walitoa nafasi na fursa ya sisi kuzungumza na nyinyi. Lakini tukumbuke kwamba tuna dhima tayari tumefikishiwa. Kuna ambayo tunayajua lakini tumeyasahau, na pia vile vile inawezekana kuna ambayo tulikuwa hatuyajui tumeyasikia. Wajibu wetu na dhima yetu ni kufanya, kuyatekeleza yale ambayo ndio wajibu kuyafanya. Nasallallahu alkarima bimannihi wa fadlihi an yubarika lana fima allamana. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi. Safari ya dawa imeanza mbali na inakwenda mbali, na msemaji mmoja. Kwa hiyo inatosha haya tuliyozungumza. Insha Allah, Allah ajalie kwamba atie taufiki ndani yake, tuyafanyie kazi yale ambayo tumepatia. Allah subhanahu wa ta'ala ape taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi, mimi na nyinyi, na yale ambayo tutakuwa tumeteleza, tumekosea, Allah tusamehe katika hayo, na turuzuku ilmu yenye manufaa. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.